Mhifadhi mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, Zumba Msinda, amekiri kushikilia mifugo ya wafugaji wa tarafa ya Loliondo inayodaiwa kuwa iliingia katika eneo la pori tengefu la Loliondo. Hii inakuja mara baada ya baadhi ya wafugaji hao kudai mifugo yao kuwa imekamatwa na kuomba mamlaka ya hifadhi iwatazame kwa jicho la tatu kwa kuwapunguzia adhabu ili warejeshewe mifugo yao kwa kuwa ndio wanaoitegemea kuendesha maisha yao. Mhifadhi huyo Msinda ameendelea kushikilia msimamo akisema kuwa amevunja sheria.
Na wao kama wanaona nani, tangu juzi wananisumbua, wafuate sheria. Mifugo imekamatwa ikichunga ndani ya hifadhi, vinginevyo na sisi tunaendelea na taratibu za kisheria. Hicho ndicho ninachoweza kukueleza, basi sina zaidi ya hiyo. Nimekuambia tunaendelea na taratibu za kisheria.
Awali mratibu kitaifa wa mtandao wa kutetea haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa ametoa wito kwa mamlaka husika kuangalia njia bora na za busara zaidi ili kusitokee athari kubwa hasa kwa wafugaji hao ambao wanaendesha maisha yao kwa kutegemea mifugo hiyo.
Tunapoelekea pia katika siku za haki za binadamu, ni jambo la kusikitisha kwamba wananchi ambao wanategemea mifugo kwa 100% wana hali mbaya ya sasa hivi ya ukame na mambo mengine yote ya mazingira. Utakumbuka kwamba pia eneo lao lile lilikuwa limetengwa, limepunguzwa. Kwa hiyo wananchi wa Loliondo na wafugaji kwa ujumla Tanzania wana wakati mgumu sana kipindi hichi. Ni kipindi ambacho kama taifa, kama viongozi wa nchi wakae karibu sana na jamii hii ambayo inaathirika kwa njia mbalimbali, inaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, inaathirika na hali ya kutokuwepo na maeneo ya malisho, changamoto za maji na mambo mengine. Na tufahamu kabisa kwamba hawa pamoja na kwamba ni uchumi wao, lakini pia ni sehemu kubwa ya uchumi wa taifa, kwa sababu ndio wanalisha taifa katika maeneo mbalimbali, hasa katika eneo la nyama ya asili. Kwa hiyo nadhani hili swala la kukamata ng'ombe zaidi ya 800 tumelipata na tumelisikia kwa muda toka tarehe 2, na binafsi tumejaribu kufanya jitihada za kuongea na viongozi kuona linaweza likatatuliwa bila kuathiri maisha ya wananchi wale, litatuliwa katika njia ambayo itafuata human right approach. Maanake ni kweli wamefanya makosa, ng'ombe zimeingia katika maeneo ambayo sio kisheria, ni kweli kosa wamefanya, lakini kama taifa na kama viongozi nadhani tunapaswa kuangalia pia wakati huu hali hii ikoje na mazingira yakoje, na wale pia ni raia wetu, wanaweza wakatoa adhabu ambazo hazitaweza kuwaumiza zaidi. Ile mifugo ndio wanatumia wao, na pia inavyozidi kukaa kule bila kupata malisho inazidi kuzoofika. Na kumbuka kwamba kule hata wakirudi hakuna vitu watakavyo maeneo mazuri ya kulisha. Kwa hiyo wajaribu kuangalia na kulitatua mapema kabla hiyo mifugo ambayo ndio hazina, ndio maisha ya wale wananchi isije ikapotea. Itakuwa ni kilio kikubwa na kwao, lakini pia janga la njaa linaweza likaibuka katika eneo hilo ambapo tena serikali itawajibika tena kwenda kuwahudumia. Kwa hiyo tunashauri swala hili lichukuliwe kwa umakini, lichukuliwe kwa ukaribu zaidi kwa hali ya kibinadamu. Wamefanya wale makosa, wanaweza wakapewa onyo au wakaadhibiwa kwa njia nyingine bila kuathiri utu wao wa binadamu na Watanzania kwa ujumla.